Wacha tukaweze kuombea sadaka ambayo najua washirika mmeweza kutoa. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, angalia hii sadaka imetolewa na washirika, si kidogo na si kubwa, bali umeikubali Bwana. Naomba watakapoweka kwa tili yenye iko hapo kwa ukuta, ikaweze kusaidia hii madhabahu. Mungu Baba, waongezee hiyo sadaka mahali imetoka, ikaweze kukua mingi. Sifa na shukrani zikurudie. Amina. Washirika, natumai mmeona till huku hatutoangi sadaka cash, tunatumianga till. Na kutoa sadaka kwa hii kanisa hufai kutoa chini ya 100. So ni wakati sasa wa kuconfirm message zenu.
Hiyo ni ndoto ya mchana.
Juu siku hizi unaona washirika wengine wana cancel transaction. Tuanze na mwanadada. Yako iko sawa? Hebu pinduka. Pinduka, pinduka 180 degrees. Sunday usiingie na hii kinyasa, sawa? Una confuse pastor.
God have mercy upon us.
Yes. Kijana.
Apostle Duncan Mumo.
Yes.
Nimetuma.
Ah, leta tuangalie. Mbona umecancel hii transaction?
Oh, ime cancel.
Mbona umecancel transaction, mshirika?
Wacha ni,
Brother, kwa nini una cancel transaction?
Wacha nitume tena.
Ah, ngojea kwanza. Unajua hii simu inaweza kaa hapa kwa madhabahu. Kwa nini unacheza na kazi ya Mungu?
Kazi ya Mungu haina makosa.
Mnataka sisi wafanyikazi wa Mungu tukule nini? Sisi mareverend mnataka tukule nini? Unadhania hii kitambi ni ya mawe?
Yenyewe ni fungu la kumi.
Hii ni fungu la kumi. Umeangalia vizuri ukaona ni fungu la kumi na sadaka za washirika, si ndio?
Eh, fungu la sadaka zenye natoanga kila Sunday.
Haya, hii simu nabaki nayo.
Utaiombea? Hiyo hiyo inatoa pesa mingi.
Nitaiombea. Haya, enda, enda.
Ubarikiwe pastor, eh?
Na kijana, sioni ukienda mbali. Next.